Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Namwita Mheshimiwa Oran Manase Njeza, atafuatiwa na Mheshimiwa Omar Mohamed Kigua, Mheshimiwa Constantine John Kanyasu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na mimi kunipa fursa hii ya kuchangia wizara hii muhimu hasa kwa uchumi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Madini kwa kazi nzuri walioifanya kuisimamia hii sekta ya madini ambayo imeonyesha mwelekeo mzuri, na ukiangalia hata kwenye pato la taifa sekta ya madini imekuwa ikichangia kwa wastani mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Tanzania sio kisiwa, ni sehemu ya dunia na tunaona mabadiliko makubwa ya kiuchumi duniani. Na sisi rasilimali zetu tulizonazo, mwenyekiti, inabidi tuzitumie vizuri. Na rasilimali mojawapo ambayo inaweza kuibadilisha Tanzania kwa haraka ni hii sekta ya madini. Spidi tuliyonayo pamoja na hayo mafanikio, Mheshimiwa Mwenyekiti, inabidi iongezwe kidogo. Kwa sababu kiangalia mtangulizi wangu hapa amezungumzia kuhusu mradi wa Mchuchuma au Liganga na Mchuchuma. Angalia kwa muda mrefu ulivyopita. Lakini kuna miradi mingi, mwenyekiti, ambayo inaendana pamoja na hiyo. Kwa sababu hizi rasilimali tusipozitumia leo, baadaye zinaweza kugeuka zisiwe na thamani tena. Kwa hiyo mwenyekiti, wizara iangalie namna gani kwa kushirikiana na wizara zingine serikalini kuvutia wawekezaji ili kuhakikisha hizi rasilimali zinabadilishwa na zinatafsiri kuongeza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo mwenyekiti, napendekeza serikali ichukue hatua za haraka kuhakikisha kuwa miradi kama Liganga na Mchuchuma inaenda kwa spidi ya haraka ili tupate pesa za kigeni. Mwenyekiti, miradi mingine ambayo inaendana sawa na Liganga na Mchuchuma, kuna mradi wa niobium. Nafikiri Mheshimiwa Waziri nisingesema hili neno angenishangaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaendelea kulisemea hilo kwa sababu inaelekea wenzetu bado hawaoni zile fursa tulizonazo sisi kama Tanzania. Kuleta kiwanda cha uchenjuaji niobium cha kwanza Afrika, cha nne duniani, na mahitaji ya ferro niobium ni makubwa mno duniani. Kwa kweli ni jambo ambalo linabidi lichukuliwe kwa haraka ili Tanzania ibadilike hapa tulipo. Tumekuwa tukifanya vizuri kwenye uchumi wa nchi yetu, lakini hatujafanya vizuri sana mwenyekiti, kama tungeweza kutumia rasilimali hizi tulizonazo. Hii ferro niobium mnaizungumzia mwenyekiti, ambayo inapatikana Mbeya, yale madini ndiyo yangetumia kwenye ujenzi wa madaraja yetu, kwenye ujenzi wa reli yetu tunayoijenga sasa hivi. Lakini vile vile haya madini yanahitajika zaidi huko nje, na ukiwa na hiki kiwanda, ina maana hata nchi jirani haya madini yao yatakuja kutengenezwa au kuongezwa thamani hapa nchini kwetu. Kwa hiyo naiona kabisa ya kwamba tunaitaka Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo ukiwa na kiwanda cha namna hii ndio unafikia yale malengo ambayo yamo kwenye Millennium Goals. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kulisema hilo kwa ajili ya muda, mwenzangu amezungumzia kuhusu umuhimu wa dhahabu kuwa sehemu ya pesa, fedha za kigeni ambayo itatunzwa na Benki Kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia imebadilika sana. Mataifa makubwa leo hii yanaachana na kutumia zile fedha za kigeni tulizozizoea kama dola, sterling pounds au euro kama sehemu ya kuwekeza. Yamekuwa sasa hivi yananunua dhahabu na kuwekeza kwenye hayo mabenki na kuwa sehemu ya pesa zao za kigeni. Mwenyekiti, hili umuhimu wake mkubwa Kwa sababu dhahabu thamani yake mara nyingi inaongezeka kwa haraka zaidi wakati dola inapungua. Kwa hiyo ukiangalia huo mtazamo kwa muda mrefu, nilikuwa naangalia takwimu za mwaka jana Disemba, ukilinganisha na leo miezi minne tu, bei ya dhahabu imepanda kwa asilimia 11, ambayo hiyo ni asilimia kubwa sana. Ina maana nchi yetu ingeweza kuwekeza kwenye dhahabu, hiyo thamani kubwa tungeiweza kuipata badala ya kuendelea kuwekeza pesa zetu kwenye pesa za wenzetu na kuwekeza pesa za kigeni kwenye mabenki ya wenzetu. Mwenyekiti, inawezekana watu wengi hawajui ni sawa na kuwakopesha. Kwa hiyo zile thamani za pesa tulizonazo sisi kule, ina maana tumewakopesha. Lakini ukiwa na dhahabu ambayo umeinunua Tanzania hapa hapa na tunazalisha Tanzania hapa hapa, utakuwa umetumia pesa, umetumia shilingi yetu kununua hiyo dhahabu na ukaibadilisha ikawa pesa ya kigeni. Kwa hiyo mwenyekiti, tunapozungumzia urari wa biashara ambao sasa hivi tuliona kwa kiasi kikubwa ulikuwa haujendi vizuri sana. Kwa hiyo kwa kununua dhahabu, Benki Kuu ikianza huo mpango itawezesha nchi yetu kuwa na urari wa biashara ambao ni mzuri. Labda ni kuchukua tu tahadhari ya kwamba huko nyuma hawakufanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kinachohitajika wajifunze kutokana na upungufu ule uliokuwepo, ili tuweze kurekebisha taratibu zetu, tuhakikishe kuwa kile tutakachonunua kitatuletea faida badala ya kutuletea hasara. Na uzuri wake sasa hivi mwenyekiti, kuna mashirika makubwa sana ambayo yanalisimamia hilo. Kwa hiyo hutanunua dhahabu kama dhahabu, utanunua dhahabu ambayo itaongezwa thamani kufikia mpaka asilimia 99.95 mpaka 99.99, ambayo inasimamiwa na mashirika makubwa kama lile la London Bullion Market Association. Kwa hiyo mwenyekiti, nina imani kuwa Benki Kuu waanzishe haraka hiyo ili tuepukane na kuweka fedha zetu kwenye dola ambayo mpaka leo hatuoni kama itaendelea kutuletea faida, hasa kulingana na mitikisiko ya kiuchumi na hii mivutano iliyoko hapa duniani. Mwenyekiti, lingine ambalo tungelitumia vizuri kwa Wizara ya Madini, tumeona bei za mbolea zikipanda kwa haraka mno, na hizi mbolea zinatengenezwa kwa madini ambayo yanapatikana Tanzania. Calcium tunayo, phosphate tunayo, lime tunayo, natural gas tunayo. Hatuna sababu ya kuendelea kutegemea mbolea za kutoka nje. Kwa hiyo tujipange vizuri, tuangalie ni namna gani nchi yetu ianze kutumia hizi rasilimali zetu, sisi tuweze kupeleka mbolea nje badala ya sisi kuwa waagizaji wa mbolea kutoka nje.
Asante sana Mheshimiwa Njeza.
Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana.